Jamani, ndugu zangu, tunafahamu kwamba katika nchi yetu hii ya Tanzania sheria huwa zinatungwa na Bunge. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa linashughulika na shughuli ya utunzi wa sheria, lakini kuna sheria nyingine hizi za mtaani. Sasa hapo kwenye hizi sheria hizi za mtaani hizi, kwa mfano umepita mtaani unakuta tangazo limeandikwa onyo, marufuku kukojoa hapa, faini ni shilingi 50,000. Sasa mimi nina swali hapo, nataka wewe mwana ukweli mtupu niambie, ha? Marufuku kukojoa, faini ni shilingi 50,000. Sasa kwa mfano mimi nikiwa na 50,000 yangu, je, naruhusiwa kukojoa? Au lengo ni nini? Lengo ni kwamba watu wasikojoe pale, au lengo ni kwamba mtu akiwa na 50,000 yake labda yeye peke yake ndo anaruhusiwa kukojoa maeneo kama yale? Na nina wasiwasi na hizi sheria kwa sababu unajua pia swala la rushwa limetapakaa sana sana huku mitaani. Unaweza ukawa na 50,000, unaweza ukakuta pale wamekuandikia onyo, marufuku kukojoa, faini shilingi 50,000, lakini ukawa na 10,000 tu na ukakojoa ukakamatwa ukalipa shilingi 10,000 na ukaachiliwa huru. Sasa jamani, mimi nitaka jamani, ndugu zangu mnieleweshe kwamba je, lile tangazo lile ni kwamba linawahusu, yani linahusiana na nini hasa? Je, nikiwa na 50,000 naruhusiwa kukojoa au vipi? Kwa sababu faini si ni shilingi 50,000. Maanake hata nikikojoa ukinikamata mimi nakupa shilingi 50,000, basi tunamalizana, mimi naondoka zangu, si ndio hivyo? Na kama sio hivyo, maanake mimi ukinikamata ukinipa adhabu nyingine tofauti na shilingi 50,000 hatuwezi kuelewana katika hilo. Sasa ushauri wangu mimi katika hili jambo, haya mabango basi andika kwamba marufuku kukojoa hapa, lakini usituwekee adhabu kwamba faini ni shilingi 50,000. Tuandikie tu kwamba adhabu kali ya kisheria itampata yule ambaye atakojoa hapo, ili mtu anaogopa kwamba nikikojoa hapa sijui adhabu gani nitapewa, kuliko kujua kwamba ni shilingi 50,000 tu. 50,000 kitu gani? Basi ni hivyo tu. Huu ni ushauri wangu wa siku hii ya leo katika Ukweli Mtupu jamani. Nimemaliza.